Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, niko hapa tawi la Azimio Kaskazini, kata ya Azimio, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam, ambako baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanamshutumu basi katibu wao wa tawi hilo kwa kutafuna pesa za ukarabati wa jengo hilo la tawi kiasi cha shilingi milioni 9, ambapo basi na malalamiko yao hayo yameshafika mpaka ngazi ya mkoa, lakini hayajafanyiwa kazi mpaka hivi sasa. Na hapa tunakwenda kuwasikiliza wanachama hao mmoja baada ya mwingine, tupate maoni yao. Habari zenu jamani.
Salama tu.
Bwana, tatizo ni nini?
Tatizo hapa katika tawi letu ni uulaji wa fedha juu ya katibu wetu wa tawi la Azimio Kaskazini, na malalamiko tumeshafika ngazi ya kata, ya ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, lakini tunashangaa mpaka wakati huu haijashughulikiwa. Fedha zilikuwa za kuendesha mradi wa ujenzi wa tawi letu juu ya ukarabati, kwa sababu tawi limejengwa miaka mingi, na takriban miaka 30 au 40 toka lilivyojengwa na wazee wetu, ili tawi lijifanyiwa ukarabati. Sasa wanachama na viongozi walikuwa kwa kipindi hicho walijadili ndani ya kamati ya siasa juu ya kuomba fedha za ujenzi wa ukarabati. Fedha kweli zilijadiliwa na zikakubalika, zikapitishwa, zikaombwa, lakini fedha zile zilitoka kiasi cha milioni 5. Zile milioni 5 zikanunuliwa bati na nondo. Zilizobaki zote tukawa tunaambiwa fedha haziingii, fedha haziingii. Kumbe zile fedha kuna baadhi ya viongozi kutoka ngazi ya tawi, lakini na ngazi ya wilaya na ngazi ya kata walikuwa wanakula zile fedha. Baada ya kufanya upelelezi wetu tukaligundua hili, na tulipoanza kulifuatilia hili jambo tumefika ngazi zote, lakini cha ajabu ngazi ya wilaya imeonekana kulikwamisha hili jambo kwa maksudi, chini ya katibu wetu ndugu Daniel George, katibu wa wilaya ya Temeke. Tushamfuata mara kadhaa na tushampigia simu kumwambia aje kulishughulikia hili, na tukafika kwa katibu wa mkoa ndugu Adamu Galawa. Adamu Galawa akalishughulikia kwa kumwagiza katibu wa wilaya ndugu Daniel George. Lakini cha ajabu tunachoshangaa mpaka hivi sasa ndugu Daniel George amekaidi maagizo ya katibu wake wa mkoa ambaye ni bosi wake juu ya kulishughulikia swala letu. Sisi tunahurumia na tunahuzunika na tunaelekea katika kipindi kigumu, kipindi cha serikali ya mtaa, ambapo kuna baadhi ya wanachama na wananchi wanatulaumu, wanatuambia hivi, kama mnashindwa kutengeneza tawi lenu tukiwapa mtaa, je, mtaweza? Hii ndio inatutia sisi pressure, na ndio maana tukaamua sasa twende mpaka ngazi ya mkoa kudai malalamiko haya, na tunaomba huyu mtu ashughulikiwe.
Na malalamiko sasa tangu mmeyafikisha ngazi ya mkoa na maagizo kutoka kule kwamba huyu bwana awajibike, mpaka sasa ni muda gani
Ni takriban miezi 9 sasa
tangu muda ambapo ameshurutishwa hivyo?
toka ameanza kushurutishwa. Alivyoshurutishwa ndugu Daniel George kwa katibu wa mkoa ni takriban miezi 4 mpaka 5 sasa inafika.
Na yeye katibu anasema nini kwa upande wake?
Katibu yeye hata tukimpigia simu kuna muda mwingine tu apokei simu zetu, kuna muda mwingine anamwambia mtaniharibia, anatupa majibu ambayo kiukweli haturidhiki kama wana CCM. Tumekuwa kama mayatima, chama chetu hakitusikilizi. Sasa sisi kilio chetu tukakipeleke wapi kama sio kwa wao viongozi wetu?
Mheshimiwa mwandishi, mpaka sasa hivi pamoja na yote hayo, imefika hatua katibu wetu wa tawi huwa anatupa vitisho, lakini hadi katibu kata mwenyewe ametupa vitisho vikali baada ya kufika hatua mpaka kuwasimamisha baadhi ya viongozi wetu katika tawi letu, akiwepo balozi wa shina namba 5, akiwepo balozi wa shina namba 6 na vile vile mjumbe wa mkutano mkuu kata amesimamishwa nafasi yake na bila kufuata utaratibu wa vikao vyovyote. Umeona, lakini hatujajua kama amesimamishwa muda gani. Ndani ya barua hiyo haijaandikwa muda wowote, yani kasimamishwa tu. Kwa hiyo utaratibu wenyewe wa chama nao vile vile hatujui katumia kanuni gani kuwasimamisha watu. Katibu kata wa kata ya Azimio Kaskazini, Azimio, mtaa wa Azimio Kaskazini, viongozi wetu wamesimamishwa na katibu kata wetu. Kwa hiyo kuna ubadilifu mkubwa, na kama alivyosema katibu tawi kwamba hizi fedha hakula peke yake, amekula na wakubwa. Kwa hiyo tuna wasiwasi miongoni mwa wakubwa hao wakiwepo viongozi wa kata, viongozi wa wilaya ambao wameshiriki katika ulaji wa fedha. Kwa hiyo inatusikitisha sana, yani kuona kwamba nini chama chetu imefikia hatua hiyo. Salamu hizi tunaomba zifike mpaka kwa mwenyekiti taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye anataka kujenga nchi yetu, anataka kujenga chama chetu, lakini baadhi ya watendaji wake wa chini wanamwangusha sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini mpaka sasa hivi katika mtaa wetu au katika tawi letu bado makundi yako mengi, yako makundi makubwa. Umeona, katibu huyu kazi zote huwa anazifanya yeye, hawashirikishi watu, hata kama ilitokea jambo lolote hawashirikishi watu. Tunaelekea kwenye uchaguzi, tutatoka kweli? Tuna uchungu wa chama chetu.
Tawi letu ni bovu mheshimiwa, ukiliona tawi letu mwenyewe unaweza ukalia, tawi letu bovu sana. Kwa hiyo mheshimiwa, hayo ndo ya kwetu. Tunaomba kilio chetu kifike kwa katibu mkuu taifa, mwenyekiti taifa, pamoja na viongozi wote ngazi ya taifa. Lakini tunashukuru viongozi wa mkoa walijaribu kufanya angalau kuweza kutaka kurekebisha kwa kuagiza maagizo ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya wilaya hawajafanya lolote, labda kutokana na ubize wa mkoa hawajaweza kushuka. Ile watu walituahidi kwamba watashuka, ila miezi imeenda mingi sana, ndio maana tukaona hata labda tufikishe muona kwenye habari ili waweze kujua kwamba sisi tumeumia kiasi gani. Kwa hiyo nashukuru sana mheshimiwa mwandishi kwa kuweza kutuona hapa na kutuuliza kuhusiana na mustakabali wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tawi la Azimio Kaskazini. Kuna ubadilifu mkubwa sana.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Hamisi Dogoli, ni mjumbe wa shina namba 5. Mimi ndio mjumbe ambaye nilisimamishwa katika tawi la Azimio Kaskazini. Hali yote ya kusimamishwa kutokana na sisi kutoa tuhuma za ulaji wa pesa katika tawi letu la Azimio Kaskazini.
Nani kakusimamisha?
Alisimamisha sisi ni katibu wa tawi pamoja kushirikiana na viongozi wa kata. Tulisimamishwa, hii barua iliandikwa muda siku kadhaa zilizopita, kusimamisha mimi pamoja na mjumbe mwenzangu aitwa Legae na Manzi Kiaka ni mjumbe, wote tulisimamishwa kwa wakati mmoja, lakini makosa haya ambayo sisi tusimamishwa yote yanafanana. Hapana, tuna makosa tofauti. Makosa ya Manzi Kiaka, ya Fadhili Mkima na Hamisi Dogoli yote ni majibu, yote ni makosa yale yale. Sasa kupitia makosa kwa kwamba sisi tumemtuhumu mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba amekula pesa za ujenzi wa kituo cha polisi, aliyakuwa kwamba haiko hivyo.
Makosa yepi? Makosa yepi?
Wakati kesi hii ilisomwa huko na kwenye kata serikali kwamba watuhumiwa ambao kesi hiyo walikuwepo, kesi wakaifanya ikaisha, lakini nashangaa kwa sasa hivi kesi imerudi tena kwenye chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata na katibu wa tawi kutupa barua za kusimamishwa kwa uongozi huo. Sisi tumemtuhumu huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba amekula hizo pesa. Kwa hivi sasa ile hali haipo kabisa mpaka sasa, mheshimiwa mtangazaji.
Mimi naitwa Mzee Masudi Athumani, ni mkazi wa Azimio Kaskazini, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, kuanzia mwaka 54. Kwa maana hiyo mimi na uchungu sana wa chama changu. Mimi ni mwanachama halisi, ni mwanachama hai. Hili tawi kwa kweli wana CCM tulikuwa tunalipenda sana, lakini kufuatana na uongozi uliokuwepo na huyu katibu ambaye ndo analizoofisha hili tawi la Azimio Kaskazini, huyu katibu anaitwa Afisi Kesi. Kwa kweli huu ni mwiba, tena mwiba mkubwa, lakini tumelifuatilia sana. Kata ndio wasaidizi wake na huyu katibu kata na huyu ndio wanayokula hizi pesa, lakini la sivyo tumekwenda mpaka wilayani. Katibu wa wilaya tumemwelezea matatizo, lakini hayo matatizo hayakuweza kufanikishwa. Ikabidi tuingie kwenda mkoani kwa katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa alimpigia simu katibu wa wilaya, hili tatizo la Azimio Kaskazini lipo? Ambia ndio lipo. Kwa nini hujalifanyia kazi? Akapewa amri kwamba kalifanyie kazi, nakupa siku 2. Katibu wa wilaya akaniambia kesho kutwa nitaitisha mkutano pamoja na hao wahusika waliokuja hapa. Na kweli aliitisha mkutano, tukawepo na sisi walalamikaji, likaendeshwa, akahojiwa mtuhumiwa mbele ya katibu wa mkoa,
Mbele ya katibu mkuu.
Wilaya.
mbele ya katibu wa wilaya, akakiri kwamba kweli pesa hizo zilitoka na amezitafuna, lakini sio yeye peke yake, wamezitafuna pamoja na katibu kata. Huyo katibu kata Fatai ni hatari mno. Kwa hiyo wakachukua maelezo yote, wakasema baada ya wiki moja sisi tutaleta majibu.
Lakini mpaka sasa miezi mitatu haipo.
Mzee, hii karatasi sasa ulioshika ni ya nini?
Hii karatasi ni baadhi ya viongozi wa kwetu wamesimamishwa kwa ajili ya matatizo haya haya.
Wamesimamishwa na nani na kwa ajili ya nini?
Wamesimamishwa katibu kata pamoja na katibu wa tawi kwa ajili ya hizi pesa ambazo ndo tunazozigombea kwamba kwa nini wamekula hizi pesa.
Kwa ajili ya nini wamesimamishwa wao? Sasa wamesimamishwa wao ndio wamekula?
Hatuelewi, kwa sababu kusimamishwa kwao wanaelewa kwamba baada ya kupata barua hii watajua kwamba bwana, sasa sisi tusiendelee kufuatilia, wamepunguzwa ile kasi.
Yaani wamepunguzwa kasi. Ni wangapi na ni nani na nani?
Kati ya hawa ni mmoja anaitwa Dogoli na wa pili anaitwa Manzi na watatu Mkima na wengine bado sijaona, lakini ni wapo wengi. Kwa kweli inasikitisha sana.
Baada ya kusimamishwa sasa wao wamechukua hatua gani?
Baada ya kusimamishwa, walichukua hatua kwenda kutoa malalamiko
Wapi?
wilayani, wilaya. Kwa nini tumesimamishwa wakati sisi ndio tulikuwa tunafuatilia matatizo ya wizi huu?
Ikawaje?
Akawa ameyafunika katibu wa wilaya.
Nani?
Kwa kweli hapa hakuna utendaji wa haki.